Zaidi ya habari.
Kitaa.
Mambo vipi mtazamaji wa nPoint? Leo timu ya nPoint Kitaa tupo na wanakitaa hapa kama unavyoona kwa lengo moja tu. Na tumai watazamaji wetu wengi sana ni watumiaji wa mitandao ya kijamii, na kama wiki moja hivi, takriban wiki moja, kuna mdada ambaye ni mwanaharakati alizua gumzo mtandaoni. Kwa hiyo ikawa kuna mjadala kwamba yeye alikuwa na propose kwamba ni vyema kama mwanamke angelipwa na mumewe, yani kama fadhila za kazi anazofanyiwa na mwanamke wake. Sasa tumeona si mbaya leo tuje tupate mawazo au maoni tu ya wanakitaa wanaonaje juu ya swala hilo. Kwa hiyo moja kwa moja nitaenda kuongea na Ibra hapa, atatupa mawazo yake, lakini pia kama unavyoona hapa tupo na timu nzima itatoa mawazo juu, yani kila mtu atapata nafasi ya kutoa mawazo yake juu ya swala hilo. Ibra, unaniambiaje kama wewe leo ni sheria imetoka kwamba mwanaume inabidi umlipe mwanamke wako pesa kama fadhila za kazi anazokufanyia nyumbani?
Mimi naweza nikiona katika pande mbili, lakini pande kubwa ya kwanza nasema kwamba ni sahihi kwa sababu wao wana kazi nyingi sana ambao wanafanya wanawake. Yanaweza kaamka asubuhi, mimi nikakurupuka tu nikaoga nikaenda zangu ni wapi kazi, lakini naweza kaamka kafanya usafi wa nyumba na vitu vingine, ikawa ni sahihi. Lakini pia katika upande mwingine inaangaliwa kwa sababu hii ni haki ya wote. Sawa? Ingawa pia na kipato changu. Unavyoniambia kwamba eti ni sheria iwekwe mke wangu nimlipe, aisee, watu wengine tutaogopa hata kuoa sasa, maana yani nitakuwa niko na bajeti nyingi, yani za kumlipa yeye, za kulipa sio labda kuna nani, kuna wafanyakazi huko kampuni, kulipa sio vitu vingine, kwa unakuja kukuta kwamba ni mwendo kutoa tu hela. Mimi nadhani hiyo sheria ibaki tu kwamba kila mtu akitaka kumsaidia mke wake amsaidie, ila sio kwamba ni sheria kwamba nimlipe. Aisee, sitooa.
Na mimi kwa upande wangu mimi hiyo sheria naikataa. Kwa sababu mimi nakuwa kwanza nimemuoa mimi, nimemlipia mahari. Alafu tena nimlipe. Namlisha mimi, namtibia mimi. Yaani alafu tena nimlipe, ile
Kama kingamuzi mzee.
inakuwa changamoto kwangu.
Unakinunua kingamuzi.
Okay, mimi nakubali kwamba tu tunalipwa kwa sababu wanawake tunafanya kazi kubwa sana. Yaani tunafanya vitu vingi mno. Kwa hiyo ningesuggest kwamba kama kulipwa basi hata kwa mwezi tu hata wanatupa hata milioni 1.
Okay, kuna wanawake ambao akina sisi hapa tunatoka nyumbani tunakuja kuhangaika huku, lakini kuna wale wengine ambao kuanzia asubuhi mpaka jioni wako nyumbani. Sasa ni wapi ambao inabidi walipwe? Ni wapi ambao inabidi tulipwe? Sisi tunaamka asubuhi tukafanya usafi, tukafanya kila kitu, tukaja kazini, au wale wanaoamka wakafanya kazi za nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni, au sote?
Yaani hapo ni sote, kwa sababu mwanamke ni mwanamke tu. Yaani hata kama ni anakaa nyumbani, lakini kuna shughuli lazima zitakuwa, yani atakuwa anazifanya. Hata kwa mwanamke lazima tu, yani mwanamke ni mwanamke. Kwa hiyo lazima tu.
Okay, wewe sasa hivi uko ofisini, si ndio? Kazi za nyumbani wewe unafanya like kufua, kuosha vyombo, kudeki, kumfulia mume?
Yeah, anafanya.
Fanye. So that's why labda una suggest kwamba unalipa kwa sababu uko ofisini bado una kazi za nyumbani unafanya.
Yaani hata sio hivyo tu, hata kwa wale wanaokaa tu nyumbani, lakini si ana shughuli zile anafanya, hata kama ni haendi kazini, lakini ana mume, anabidi aje amhudumie kuanzia mume, watoto, yani lazima tu, yani mwanamke ni mwanamke.
Kutokana na hili wazo la huyu mwanaharakati la kuhusiana na kumlipa mke wangu, kwa upande wangu mimi naona sio sawa, kwa sababu ni mwanamke wangu, alafu kama ambavyo inazungumzwa mwanamke ukishafunga naye ndoa ni mwili mmoja. Sasa siwezi kumlipa mwanamke ambaye naambiwa ni mwili mmoja. Alafu isitoshe pia chake changu, changu chake. Sasa naanzaje kumlipa? Upande wangu mimi sio sawa na sina halijakaa sawa sawa hili swala. So angalia namna nyingine ya kufikiria, kwa sababu mwanamke naacha matumizi nyumbani, naacha pesa nyingi nyumbani ya matumizi, natoa na pesa ya kufanya shopping. Sasa naanzaje kumlipa mshahara? Sio sawa kwa upande wangu.
Kulipwa kwa mwanamke, hatutokuwa tunajenga ndoa, tutakuwa tunajenga mfanyakazi na bosi. Hasa ndoa ipo katika mfanyakazi na bosi. Ati katika imani zote ndoa inazungumza ni mwili mmoja. Sasa huo mwili mmoja unawezaje kujilipa? Sasa unatoa hela mfuko huu, unaweka mfuko huu, unakuwa unajibia mwenyewe, unajidanganya mwenyewe. Yes.
Mimi nilivyoelewa, sijajua labda kwa sababu mimi ni mwanamke, lakini nilivyoelewa ni hilo wazo lilitoka yani kama kudumisha mapenzi. Sio kwamba ni bosi na mfanyakazi wake. Yani ni kwamba mimi mume wangu jamani amenihurumia kwa kazi ninazozifanya kila siku nyumbani. Kwa hiyo basi ameamua kwamba mke wangu, kazi unazokuwa unazifanya zote nitakuwa ninatenga kiasi cha 200,000 ninakuwekea. Sio kwamba ni bosi na mfanyakazi wake, hapana, ila tu ni kwa huruma yako na mapenzi yako.
Sasa tukizungumza swala la huruma, huruma ipo katika kumlipa mtu, huruma ipo katika upendo. Upendo ndipo unapodhihirisha kumhurumia mtu. Yaani kwa kuhurumia mimi wewe sio lazima nikulipe ili watu wajue, je, mangapi nafanya ambayo watu hawayaoni na yanazidi ile thamani ya vile vitu unavyonifanyia ndani. Lakini tukija katika position kukulipa na kulipa kama mfanyakazi, yani umekuja ofisini kwangu, umeattend, umefanya this and this and this and then mwisho wa mwezi mimi nalipa kwa ile thamani ya vitu ulivyoweza kunifanyia. Kwa kuja kusema malipo ya mke, analipa kutokana na kazi aliyoweza kuifanya. Kwa kuna mtu mwingine unaweza kukuta mke wake hafanyi shughuli zote za nyumbani, anafanya dada wa kazi. Labda mume wake anamfanyia vitu vichache, lakini mume wake yule anampa thamani ya juu sana mkewe. Kwa sababu gani? Upendo ndio unaodhihirisha thamani. Uthamani wa mtu kufanywa vitu na mumewe ama na mkewe haupo katika vitu vinavyoonekana, upo katika ule upendo. Ule upendo ndio unafanya value ya mtu iwepo. Kama pasina upendo siwezi kuiona mimi thamani yako. Thamani yako siwezi kuiona kwa sababu unanifulia nguo, ila thamani yako nitaiona kwa sababu unanipenda na kunithamini, ndipo ninapoweka uthamani wa mimi kukufanyia vitu hivyo unavyohitaji nikufanyia.
Kwa upande wangu mi naona mwanaume ni sahihi kumlipa mwanamke. Kwa sababu haiwezekani yeye anaondoka asubuhi, anarudi jioni. Kwa kipi?
Kwa kipi?
Zile sawa, ananihudumia nakula, nilipa hata 200,000 kama zawadi.
Tunakuhudumia, unakula. Kwani mimi sikulishe? Tunakuhudumia kwa kila jambo. Wazazi wako wanajua kuwa.
Mtazamaji wa nPoint, kama ulivyoona hapo wanakitaa wamevurugwa. Yaani ni vurugu kwa kweli. Hii mada ni ndefu sana. Yaani tukisema uwe mjadala huu, utachukua hata miezi kabisa, hata miwili, maana mada ni ndefu sana. Ila mimi cha kukuomba usiache tu kuachia komenti yako pale chini, utuambie ni mawazo gani ulionayo juu ya topic hii, maana wanakitaa wametiririka wengi sana. Tungetamani pia kujua na wewe ni nini hasa unakiwaza juu ya topic hii. Mimi ni Rosa Swedi, nyuma ya kamera ni Joshua. Hadi wakati mwingine.